Uhali gani mtazamaji wa Kishamba TV, ni wakati mwingine na siku nyingine tumekutana kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea ndani pamoja na nje ya Tanzania. Stori kubwa kwa sasa hivi ni utani wa jadi ambao unaendelea kwa upande wa Young Africans, mabango na ikiwa ni sherehe zile baada ya kuwafunga Simba goli 5 mchezo ule wa dabi ya Kariakoo. Zimepita kama wiki na siku kadhaa, lakini bado watu hawakai wakatulia, watu hawahemi mtahani, shida bado zimekuwa ni nyingi. Na kwenda kuzungumza na wanachama pamoja na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Huyu ni Akilimali Makame. Bwana vipi?
Poa, mambo
Shavu lazidi tu kutoka
kama kawaida, kama kawaida yetu.
na sherehe zinaendelea.
Ya, sherehe zinaendelea kama kawa, kwa sababu haziwezi kuisha kirahisi namna hiyo, bado sana yani, bado japokuwa mbele kuna mechi za ushindani, lakini bado tutakuwa tunasherehekea kiaina, tutakuwa tunachanganya ushindi wa kimataifa na sherehe hamsa, bado itakuwa zinaendelea.
Huu ushindi wa goli 5 ni kama hautaisha leo, ama hizi sherehe ni kama hazitaisha leo.
Ya, kwa sababu kuna kitu tumekigundua kama wananchi kwamba ule ushindi tulioshinda sisi wa goli 5 ile siku, Simba hawakuumia sana, lakini sherehe tunazozifanya ndo zinawauma kuliko ile kipigo cha ile siku cha tarehe 5. Yeah.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ambacho kinawaumiza zaidi.
Kwa sasa hivi tunachokifanya tunaona kama ni ndo wanaumia zaidi. Kwa hiyo itabidi tuendelee kufanya hivi hivi ili waendelee kuumia, kwa sababu sisi watani zetu wanapoumia sisi ndo tunakuwa tunafurahi. Unajua imetoka issue ya mabango ile. Tumeona watu wameguswa sana na mabango kuliko hata ule kipigo cha goli 5. Kwa hiyo kumbe mabango yanawauma. Na sisi tunapofanya kitu afu kinawauma wapinzani ndo linakuwa lengo letu kwamba tufanye kitu kiwaume. Wakishaanza kutoa kauli chafu tunajua hii message imefika, msumari umefika. Kwa hiyo kama umefika, tuendelea kufanya ili uendelee kuumia zaidi, kwa sababu lengo letu sisi ni kuwaumiza watani wakeleke kila siku.
Na haya mabango nimeona yanaenda mpaka mikoani, mpaka Kigoma.
Kuna watu, kuna mahoteli pia yameomba, kuna mahoteli, kuna migahawa wameomba wabandikiwe mabango makubwa kama yale kwa gharama zao. Kwa hiyo wanaomba uongozi wa Yanga, nafikiri Ally Kamwe hivi vitu vimemfikia, afisa habari Engineer Hersi, hivi vitu vimemfikia. Wananchi wanataka bwana hadi kwenye mahoteli. Kwa hiyo mabango atakwenda mpaka mahotelini, mabango atakwenda kwenye stendi zote za mabasi mikoani na Dar es Salaam. Kwa hiyo vituo vyote vya daladala vitakuwa na mabango, ikiwezekana, ikiwapendeza uongozi wa Yanga. Na sisi wanachama tunataka tukabandike mabango. Kwa hiyo tutengenezewe mabango madogo madogo, tubandike kwenye bajaji, tubandike kwenye majumba mbalimbali, tubandike kwenye madaraja, tubandike kwenye vituo vya daladala, sehemu zote, mpaka kwenye bodaboda na bajaji tubandike mabango yote, mabajaji tubandike mpaka pale Msimbazi tutakwenda kubandika.
Nataka mtani ahame nchi.
Yaani mpaka hiki kipigo kisaulike, si itakuja kuwa miaka mingapi? Ya.
Unakumbuka kile kichapo cha goli 5 mlikuwa mkiongea tu linaweka bango ya zile goli 5.
Unajua malipo ni hapa hapa duniani. Na sisi walitufunga, lakini tunasema sisi tulifungwa tukiwa na njaa sana. Tulifungwa kipindi ambacho kiukweli hatuko kwenye ramani nzuri ya soka. Tulifungwa hizo goli 5 kipindi ambacho yani hali ilikuwa ni mbaya sana. Sikumbuki hata wachezaji wa kigeni tulikuwa na sajili wangapi. Hata tukipata wachezaji wa kigeni walikuwa wanakuwa kawaida sana, sio wale quality kama sasa hivi ambao tunao. Lakini sasa hivi sisi tunachojivunia ni kwamba tumemfunga kipindi ambacho yeye yupo kwenye level nzuri kabisa ya kimataifa na sisi tupo kwenye level nzuri kabisa ya kimataifa. Ni kwamba kama uzani uko sawa, lakini tumekwenda kumporomoshia kipigo ambacho yeye anajiona kama ni mdogo sana kwa Yanga. Kwa hiyo na sisi lengo letu ilikuwa ajione yupo kwenye nafasi gani. Yeye ni paka ni simba, lakini kwa kipigo kile wamekuja kujikuta paka sio simba.
So wanasema mpira ni ukiingia tu kwenye mfumo unaweza ukalambwa hata goli 8 kama ambavyo tunashuhudia nje, ama haya mambo hayapo.
Mpira huko hivyo, mpira huko hivyo. Ni kwamba mpira unabidi umheshimu mpinzani wako. Pindi unapogundua hii timu imenizidi, ni lazima kwanza uende kwa tahadhari. Kwamba mimi ni timu ndogo, niende kucheza na Yanga nikiwa na tahadhari. Nakwambia kwa timu zilizofungwa 5 na Yanga, ukiangalia tukianza na Asasi. Asasi alikuja kwa kumenyana na Yanga kweli, mechi ya kwanza alicheza kwa nidhamu sana. Akafungwa magoli 2 kama sikosei. Ya, magoli 2-0.
Na mechi ya pili akaja kujilipua kwamba sasa mimi liwalo na liwe, lazima nimfunge Yanga. Hapo ndo akambulia kipigo cha goli 5. Ukija kumwangalia KMC, KMC aliingia kama timu kubwa. Iliingia kama timu kubwa kumenyana na Yanga. Dakika za kwanza zile sikumbuki goli nahisi ilikuwa 1-0 au 0-0. Kipindi cha pili akaja kufunguka kwamba sasa mimi Yanga namweza. Ya, akaumia sana kipindi cha pili. Ukija kuangalia kipigo cha JKT Tanzania, alicheza vizuri kwa nidhamu first half. Alicheza vizuri, lakini kipindi cha pili akaja kuona mimi mbona Yanga namuweza. Akafungua booster zake, akataka kuishinda Yanga, akaambulia goli 5. Simba walicheza vizuri kipindi cha kwanza 1-1. Kipindi cha pili akaona kama Yanga anaiweza, akafunguka, akachukua mkono. Kwa hiyo hizi timu zote zinajifunza pindi zinapokutana timu kubwa. Hakuna timu kubwa kama Yanga kwa sasa hivi. Unajua Yanga tunacheza mpira kama Mamelodi Sundowns. Sema kwa sababu ipo Tanzania, watu wanaichukulia kama kitanzania Tanzania. Lakini kisema ule ukweli, watu wa South Africa, watu wa Morocco, watu wa Algeria, watu wanaichukulia Yanga kama ni timu kubwa sana ambayo wanaweka mzani mmoja wa performance na Mamelodi na Wydad. Kwa hiyo sisi tunajua hivyo na ukweli ndio uko hivyo.
Unasema hivyo, lakini rais wa FIFA alimwambia Try Again kwamba Simba wanacheza mpira mzuri kuliko Mamelodi.
Yule Try Again muongo. Try Again ni muongo kwa sababu umbali alokuwa amekaa yeye na Infantino ni mbali sana. Akupata wasaa wowote kukutana na Infantino. Ushaona? Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna mazungumzo kama hayo, lakini kwa sababu Try Again anaongoza Makolo, ana haki ya kuambia hivyo, lakini huwezi kuongoza watu wenye akili nyingi kama wananchi alafu ukaja ukaongea porojo za kijinga kama zile. Huwezi ukaachwa salama. Lakini kwa sababu anaongopea Makolo ambao wamezidiwa na mzigo wa matokeo, wana shida, wana tabu, amekuja na porojo ambayo itawafanya waheme wapumue. Lakini kisema ule ukweli, ndugu zetu wana hali mbaya sana, mbaya mno, mbaya kupita kiasi. Kwa hiyo sisi tunaombea kwa Mungu warudi kwenye mstari, kwa sababu Yanga hatutaki kutangaza ubingwa mzunguko wa kwanza. Siku zote si hicho kitu hatukitaki. Tunataka upinzani ambao tutaupata mpaka mwisho. Kama wakiendelea hivi na sisi tunajifungisha game moja.
Ahmed Ally nilikuwa namsikiliza leo kwenye press, anasema haya yote ambayo yanaendelea wameyataka wenyewe na wenyewe ndio wanaweza kuyamaliza.
Of course wametaka wenyewe. Kwanza cha kwanza yeye mwenyewe Ahmed Ally mdomo ulimponza, ni chanzo cha kwanza. Kitu cha pili, viongozi wao kufananisha Yanga na kufananisha Simba na timu ya Yanga. Kitu cha tatu, mashabiki wao ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba Simba ina uwezo kuliko Yanga. Kwa hiyo wenyewe hivyo vitu ndo vimewaponza. Ndio maana Ahmed Ally ana akili sana, akasema sisi ndo tumeponza kila kitu, tumejisababishia kipigo kizito ni sisi. Kama wangeiheshimu, wange defense kama Tanga, tungewapiga hata tatu. Lakini kwa sababu wamejiona na wenyewe wakubwa kama Yanga, Yanga haijaamka tu ile pale ikawa kubwa. Yanga imesukwa. Gharama imetumika pale, ile quality ya wachezaji wale ni kubwa sana. Ndio maana huwa nashangaa sana nikimwona mwanachama wa Yanga au shabiki wa Yanga hana kadi hajijisajili, alipii kadi yake. Nakuwa nashangaa kwa sababu wale lazima tuonee uongozi huruma kwamba wale wanatumia pesa nyingi sana. Ni gharama kuwa na wachezaji wenye gharama kama Aziz Ki. Ni kazi kubwa sana wakina Pacome wale. Kwa hiyo sisi kama sisi kwanza lazima tujitoe wanachama, ili tuendelee kuiona timu yetu ikiwa kwenye performance kubwa na uwezo mkubwa kama ule. Kwa hiyo ni sisi ambao tunafanya wananchi timu iwe vile, lakini ni sisi ambao tutafanya timu yetu iwe kama Simba, iwe mbovu kama Simba. Tusipolipia kadi viongozi wataelemewa, lakini kama tukiwa tunalipia kadi zetu tunafuata utaratibu uliopo kwenye timu, nadhani si timu yetu ina nguvu sana kuliko timu yoyote.
Nadhani unaikumbuka ile Barcelona ambayo ilikuwa ina ule utatu wa kina Messi, na sasa hivi Yanga ina utatu wa kina Pacome, wa kina Maxi.
Map. Ya, ule utatu ni utatu mgumu sana. Shahidi wa kwanza wa ugumu wa ule utatu ni Dabo, yule kocha wa Azam. Yaani kila akitaka kumkaba Pacome, Aziz Ki wa moto. Wakimkaba Aziz Ki, Maxi wa moto. Wakimkaba huyo Maxi, Pacome na Pacome wa moto. Kwa hiyo alikuwa anashindwa mkabe nani, lakini akaongea kwa vitendo, kabeni yule.
Mwenye bridge.
Kwa hiyo ndio maana wakafungwa goli 3 kwa sababu alikuwa na nidhamu. Lakini Simba vitu hivyo hakufanya.
Alikuwa anamchukulia Max kama mchezaji fulani hivi ni wa kawaida. Akawa anamchukulia Pacome kama mchezaji mmoja hivi wa kawaida, lakini show walioiona, nakwambieni ukweli, hata kama siku tukisema turudie game Simba na Yanga pale, tupige kirafiki, tujiandae kwa ajili ya kimataifa, tupige kwanza game tuagane. Simba hawezi kukubali.
We.
Hata tukisema game ile irudiwe, Simba awe anaongoza mbili, hawezi kukubali.
Hawezi kukubali.
Hawezi kukubali.
Wanawaogopa maana hiyo.
Sana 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 sana. Wameshaona uwezo wa timu yao kwamba ni mdogo, ndio maana wakina Kisugu sasa hivi wamenywea, kelele hawana, yani wamepoteana sana. Mzalamu sijui nasikia alikaa siku mbili hajafika nyumbani kwao. Ndio amefika juzi tu kutokea Kipigo, haonekani.
Mzalamu haonekani kabisa.
Wakina pasi milioni siwaoni ndugu zangu wale, lakini wamepotea vibaya sana, wamepoteana.
Na bila shaka inaweza kuwa wanakuogopa sasa hivi.
Wananiogopa. Kwa mfano kama Mzalamu sasa hivi hata nikimpigia simu hawezi akapokea. Huyo Kisugu mwenyewe nikimpigia simu ataniambia nini?
Bwana, sasa hivi Yanga mnaelekea kwenye kampeni ya kimataifa na kwenye kundi lenu moja ya timu iliyopo pale ni Al Ahly. Inaonekana kumtamani kweli kweli.
Of course tumepiga pwagu, bado pwaguzi. Pwagu ni Simba, pwaguzi Al Ahly. Kwa sababu hapa wametoka 2-2, wameenda kule 1-1. Japokuwa kwa namna moja ama nyingine mpira huko hivyo, lakini kwangu mimi naamini uwezo wa Simba kwa sasa hivi na Al Ahly ni sawa. Kwa hiyo kama uwezo ni sawa, Al Ahly aje kwa kuangalia sana. Al Ahly aje kwenye nchi hii kudefense, apigwe hata tatu. Lakini kama ataleta mbinu zake za kusema naye ashambulie, anaweza akachukua hata 7 hapa, kwa sababu Mimi ndo nakwambia, yani Yanga ina performance yetu ni kubwa.
Al Ahly huyu huyu.
Hawa kina Al Ahly timu za kizamani. Al Ahly ana wachezaji nusu wazee nusu vijana. Yanga tuna wachezaji vijana 100%. Sasa unategemea wale wazee watakimbizana vijana dakika 90?
Wana wachezaji wenye thamani ya zaidi ya bilioni.
Samani kwa sababu wanapigwa. Al Ahly sana sajili ovyo ovyo kama Simba wanapigwa kila siku. Kwa sisi tuna watu ambao wanaweza kuamua game. Ndio maana nakwambia Al Ahly aje vizuri, anakuja kuumia safari hii. Akikoswa koswa sana Ahly ni 4. Na watu ambao tutafanya Al Ahly afe ni sisi mashabiki. Mashabiki wa Yanga, hakuna kitu kitanisikitisha mimi nikiona siku hiyo uwanja hujajaa, uwanja wa Mkapa. Sisi mashabiki ndio tunatakiwa tumfunge Al Ahly. Lazima tukajaze ule uwanja wote ule, tujaze uwanja siku tatu kabla ya mechi, tiketi zio zimekwisha, ziishe kabisa.
Hiyo rekodi wameweka Simba.
Tuwarahisishie wale waongo. Sold out siku 4 kabla ya mechi, viti kibao.
Wanawasingizia walanguzi.
Watu bado wamefunguliwa bure, wameingia bure mashabiki wa Simba, video tunazo. Mashabiki wa Simba wamefungulia mbwa dakika chache kabla ya ile show kuanza. Wameachia mashabiki bure, wameingia, uwanja bado hujajaa. Sasa sisi hicho kitu hatutaki, na sisi tunataka kuona timu yetu inajaza uwanja siku tatu kabla ya mchezo, na mashabiki tuingie kwa wingi tukajaze vile viti, kisionekane hata kiti kimoja. Al Ahly tushamuua nje ya kiwanja. Wakiingia pale wakina Pacome wanamalizia game.
Tukiachana na hayo tumalizie. Tumekaribia usajili. Moja ya wachezaji ambao wanatajwa kutoa Young Africans ni Ranga Chivaviro. Tunafahamu alikuwa mfungaji bora msimu uliopita kwenye shirikisho. Yuko pale Kaizer Chiefs ndio ambaye anatajwa zaidi kuja kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni.
Kwangu mimi kwenye timu yetu sioni kama kuna mapungufu mimi, lakini kama maoni yangu kama mimi. Kwangu mimi naona timu yetu iko sawa sawa kabisa. Haihitaji maboresho, haihitaji ongezeko la mchezaji yoyote. Lakini kuna kamati za usajili, kuna ripoti za kocha. Kocha yeye ndo anaangalia. Yule kocha Gamondi anakuambia timu yake sasa hivi imefika 65% kwenda 100. Sasa unamwangalia Gamondi afu unakuja kuiangalia timu. Mwanetu kala 5. Hapo anakuambia 65%. Akati Simba pale ni 103%.
Alafu anasema aridhishwe na kiwango cha kina Pacome.
Sasa unaweza kuona, kwa hiyo inawezekana kuna timu itakuja kufungwa hata goli 9 uwanja pale kwa Mkapa, kwa sababu maboresho wanaenda kuyafanya, sisi wananchi tumekaa kimya tunasubiri anafanya nini. Sisi tunaiamini timu yetu, sisi tunauamini uongozi, sisi tunaamini benchi la ufundi. Kwa hiyo lolote wanalolifanya sisi kwetu fresh. Hatunaga malalamiko kama sio aondoke nani aondoke nani, kizamani sana. Tushasahau zilipendwa hizo kwetu.
Yaani nilikuwa nazungumza na mkongwe Amri Kiemba akasema tuwaache Yanga wa enjoy. Na mimi nasema endeleeni kuenjoy.
Yeah, tuache tu enjoy.
Lakini na sisi kuenjoy kwetu wananchi ni 65% kama Gamondi. Kocha akifikisha 100% na sisi tutakuwa 100%. Unaweza ukafurahi sasa hivi ukafika 100%, haya Gamondi akija kuongeza sisi itakuwa 500%. Kwa tunasubiri.
Na haijawahi kutokea hizo miaka.
Hizo haikutokea. Kwa sisi tunasubiri kwanza ili tusizidishe.
Bwana Makame, siku njema.
Poa poa.
Asante bwana mtazamaji, huyo ni Akilimali Makame, huyu ni shabiki wa Young Africans, yeye akitoa maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwa timu yake Young Africans, zile shamra shamra na ule utani wa jadi, udambwi udambwi, mambo ya nje ya uwanja, yale mambo ambayo wanakuwa wakiyafanya kwa ajili ya kumkera mtani wao Simba Sport Club. Kumbuka wametoka kufunga goli hizo goli 5. Sasa wanaingia kwenye kampeni ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi. Wanasema asa upande huu pia wanakwenda kumsubiri Al Ahly. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Siku njema.